Wakenya wengi wana ufahamu wa historia ya Dedan Kimathi na jukumu lake katika ukombozi wa Jamhuri ya Kenya. Lakini si wengi wanafahamu nani haswa alimbeba shujaa huyo alipopigwa risasi na afisa wa kikoloni. Mwanahabari wetu Carol Nderi alipata fursa ya kukutana na Meshack Wangombe kutoka Karunaini,Tetu, aliye na umri wa miaka 75, ambaye alimbeba Dedan Kimathi alipopigwa risasi kwenye paja. Meshack anasimulia alivyomsaidia Kimathi aliposhindwa kutembea kutokana na jeraha la risasi na machungu aliyohisi ya kumwona shujaa wa Maumau akikamatwa na hasidi.
Ni hapa ambapo shujaa Dedan Kimathi alipigwa risasi na mbeberu katika msitu huu wa Aberdares Tetu, Nyeri. Na mnara huu kujengwa hapa kwa heshima kwa Kimathi na ukumbusho wake. Ni hapa ambako alianguka alipoishiwa na nguvu kwa kuvuja damu sana. Na jinsi nilivyoshuhudia, wenyeji wanasema hadi sasa hakuna chochote humea hapa. Mtazamaji, ukiangalia nyuma yangu na kando yangu ni majani chai yaliyoshamiri, lakini hapa ambapo nimesimama pamekauka. Kisa na maana, tunaelezewa kuwa ndio eneo ambalo marehemu shujaa Dedan Kimathi alipomiminiwa risasi na mbeberu mara ya kwanza, na kutokana na damu yake kumwagika katika eneo hili hapa Karunaini, hakuna lolote ambalo huota.
Hapa kulikuwa kumejaribu kupandwa majani, maharagwe. Hata kuna wakati watu walikuwa wamejaribu kupanda maharagwe pale, mahindi hiyo, na hakuna kitu kilitokea juu sababu ya hiyo damu ilimwagika hapa.
La kusisimua zaidi hata hivyo ni kukutana kwetu na jamaa aliyembeba Kimathi baada ya kupigwa risasi mwendo wa thenashara mwaka wa 1957. Kutana na Meshack Wangombe aliye na umri wa miaka 75.
Nikasikia mlio wa risasi. Wakati nilisikia mlio wa risasi, nikakumbuka kwa akili yangu, sina akili ya kujua ati ni mtu. Nilisikia ni kama nyati inapigwa na risasi. Nikachukua panga yangu na ile kijana ingine naitwa George Dungu wa Rutere, akaniambia twende tukaangalie hiyo kitu tukate nyama tukule.
Ni siku ambayo yeye na mwenzake walikuwa nyumbani, na furaha iliyoje waliposikia mlio wa risasi, wakidhani kuwa bila jasho watapata mnofu wa nyama ya nyati. Lakini mdundo wa furaha ukageuka kuwa mshtuko alipompata Dedan Kimathi akipigania uhai wake huku akivuja damu mguuni.
Sinakwambia alipigwa hii mguu kwa nyama hii, anapigwa mfupa, anapigwa nyama ya nyama, risasi ikakaa ndani.
Wang'ombe aliyekuwa na umri wa miaka 18 alilazimishwa na polisi wakiwemo Waafrika weusi kujenga machela ya kumbebea Kimathi, huku taharuki kitanda Karunaini baada ya habari kuenea kuwa Kimathi alikuwa amekamatwa.
Walijua watu wengi wanakuja hapa, watu wengi, hata wazungu walitoka wapi wapi kutoka Nairobi wakakuja hapa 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 mpaka Ihururu, gari ilifika mpaka Ihururu. Wanakuja na wingi sana, wanajua ati kama manashika Kimathi wanashindana. Hakuna kushindana na hakuna kushindana, si malishindwa tu.
They carried him up to the main road where he was taken, put on Land Rover and taken to the chief's camp at Ihururu.
Na namkumbuka Dedan Kimathi kama mtu aliyekuwa shupavu na aliyeweza kumkwepa mbeberu kwa muda mrefu.
Wakati hiyo nilikuta Kimathi hapo alikuwa na jacket. Jacket pande hii ni swara, pande hii ingine ni chui, hata ngopia yake jacket ya nyororo. Tuseme akikimbia namna hii, kama wewe askari pande hii utajua ni swara na kwenda. Akikuja pande hii, apite pande hii, utaona hii ni kama chui inaingia kwa majani. Nikamwangalia nikaona huyu, hii jacket angekuwa anapigwa risasi zamani sana, lakini ni mwerevu sana hii mzee.
Angalikuwa hai leo, Dedan Wachiuri Kimathi angalikuwa na umri wa miaka 93.
Nisikia uchungu sana, kwa maana hii ni mtu anatufanyia kazi mzuri sana. Si yeye anatafutia sisi uhuru. Si walikuwa na huyu unaitwa Kenyatta, wanatufanyia kazi kubwa sana.
Kwa maana tunapenda uhuru, si kweli? Ndio.
Na tunapoadhimisha miaka 50 ya madaraka, kofia tunamvulia Kimathi kwa mchango wake katika kuikomboa Kenya. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Karunaini, Nyeri.